Njema sana. Njema sana. Monitor wetu wa Magumoni, JJ, our clerk, our presbytery, Purity. Yeah, no, writing and everything. And this is the parish minister who shepherds the governor. Mwangangi. Yes. This is our chairperson of finance in this presbytery, Purity. Bwana Muriithi, the chairman of this. Bye. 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 Okay. Yes. This is our principal department. And we are minister. These are our students. Yes. Our students. And the governor has something to say about this.
Tunasema kuna mali nyingi, lakini wa huko wanasema hazitoshi. Kwa hivyo ni lazima kuna matope, na kwa sababu kuna, ni nani aliyefanya tuwe na shida hii? Lakini katika kulaumiana, wanafunzi wanajaribu kutafuta ni nani wa kulaumu. Wewe kama mtoto, kama mwanafunzi pale, kuna upungufu wako wewe, alcoholism, kwa sababu sisi tumetambua ya kwamba it's anonymous so that we are able to help.
Na alipokuja kuwatembelea wakamsikia akikanyaga akija,
ama watu wa kula na kijana ambaye alizaliwa akiwa kipofu na kosa, adhabu ikawa atapewa mtoto ambaye ni kipofu. Wanafunzi wanajaribu kutafuta ni nani wa kulaumu ya kwamba Mungu tulikosea. Mimi ni mmoja wa wale ambao walikuwa wamepewa jukumu la kuongoza.
This is the word of the Lord, first and second reading. His name be glorified. Amen. Thank you. We shall continue to our second reading.
We worked with this because of the slope of the site. So you understand that we have the lower and the upper ground. So in our lower ground, that is where we have our boardroom, the vestry, and a kitchenette, and of course some ablution blocks. For ladies and gents, we have the ground floor. Yes. So we have the altar, and of course the sitting area. And then at the back, we have the pastor's office, the ladies and gents washrooms also.
And then on this side, this is where we have the last resort after we complete the church. Yes, these are the images that we expect, sir.
And then you have a little administration office at the corner.
Yes.
Basi Mheshimiwa Rais sasa ataweza kuonyeshwa as we anticipate progress of the building of the sanctuary. His Excellency, which is still on course, each tree adding
Leaders who they lead with, we continue to welcome you.
Na kwa vile atakuwa na nafasi nzuri ya kujieleza na kuleta salamu za
Very much. COC, Your Excellency, the President, the Deputy President, all protocol.
Tutaomba zote. The dome you mentioned, the ground floor is done and occupied. Amen. All welcome.
Wakuwe katika mfano wako, wakinenepa, wakihekimika, wakipendwa nawe Mungu na watu wote. Na wakati wote tumetambua na kuamini kuomba, kinyosha mkono wako kwa njia, shughulikia watoto wakapata mioyo yetu tena hata siku ya leo, kwa utukufu wa jina lako na katika
Your Excellency, the President of the Republic of this Kenya and
za Presbytery ya Magumoni ambayo iko na parokia saba, na hizo parokia saba they were pastors and bishops and clergy wale wametutembelea wamo kutoka Madhehebu mengine ya Kikristo. Presbyterian Church na wametutembelea. Kwa heshima, kabla tuambie vile tuko na ndugu yangu Reverend Ochieng ambaye ni wa pale Githereni.
Kuza wakati tutaketi chini tuzungumze. Yetu tuna watu ambao wana nguvu kuliko, kuna watu ambao ni vijana zaidi. Mtu mmoja kati ya mali kidogo, nina mahitaji yangu, una mahitaji yako pale.
You have taken responsibility and you have said very clearly the buck stops with you, even for the hardest assignment that our country would want to achieve. No wonder you have told us that you are setting us on a path to develop our country into the first world within a single generation. And I believe that that vision and that journey is possible under your leadership. Katika wale ambao tumepata bahati kuwa viongozi, mimi nimeona ya kwamba kuna mambo inaendelea huko ya viongozi, mrengo huu, mrengo ule, na ile mashindano iko hapo sasa. Kuna viongozi wanajitangaza ati mimi ndio sijui kiongozi wa pale, viongozi wa kona hii, kiongozi wa jamii hii. Na mimi maoni yangu ni kwamba sio lazima ujitangaze kiongozi. Kazi yako kama kiongozi ndio itafanya wananchi wakutambue na wakutangaze kama kiongozi wao. Tumekuwa na Rais Mwai Kibaki ambaye ni rais alikuwa ametufanyia mambo mengi katika sehemu hii na alikuwa mwenzetu kutoka eneo hili la Mlima Kenya. Tulikuwa na Rais Uhuru Kenyatta, pia akatufanyia mambo mengi na alikuwa anatoka tu hapa kwetu Mount Kenya. Na mbele yake tulikuwa na Mzee Kenyatta, mwanzilishi wa taifa la Kenya, ambaye aliongoza wazalendo wengi mpaka tukapigania uhuru wa nchi yetu. Katika hawa marais ambao tulibahatika walikuwa wametoka eneo hili la Mount Kenya, hakuna siku hata moja Mzee Kenyatta, Mzee Kibaki ama rais wetu mstaafu Uhuru Kenyatta walijitangaza wao wenyewe ati wao ndio viongozi wa hii jamii yetu ya Mount Kenya. There is no single day President Jomo Kenyatta the late, President Mwai Kibaki the late, and the retired President Uhuru Kenyatta declared themselves that they are the leaders of Mount Kenya.
Unajua saa hii Kenya ni ya social media, na vile mchungaji amesema, we like blaming each other and we are heavy consumers of social media. So wakati ulikuwa kule Italy juzi, when you are talking to the diaspora, uliwaelezea kwamba kuna mtu alikuwa anakuambia wewe huwa unafanya ahadi mingi sana na nakuomba kama maybe advisor wako ama rafiki yako upunguze kidogo, usije ukasema zile utafanya. And you saw what you told him. You told him or her that everything you promise, you always intend to deliver. We are living testimony that you do. Mheshimiwa Rais, kukuja kwako hapa uliahidi mwaka wa 2019 in February, precisely February 22nd. That is when ulipeana ahadi kwamba utakuja kujenga kanisa. Na wakati huyo, Mheshimiwa Rais, ulikuwa umemaliza kujenga hii kanisa iko hapa juu. Mchise kanisa Alubate? Alikuwa amemaliza kujenga wakati huo. Na akaahidi, tafuteni shamba, tutakuja kujenga hiyo kanisa ingine kusaidia wale wazee wa pande hiyo ambao hawafiki kwa kanisa waweze kufika. Amefika ama hajafika? Ametimiza ahadi ama hajatimiza? That is a living testimony that His Excellency delivers on his promises. Upande wa barabara, Your Excellency, you are like the deliverer of hope. Hamwezi amini kwamba when His Excellency came to power, From being deputy president to the president. We did not have a single road from Chuka Igambang'ombe constituency, Mara constituency, and Tharaka constituency that was connecting us to the headquarters here to Kathwana. Today, Your Excellency, we have a total of almost 8 roads that are connecting all the 3 constituencies to the headquarters. In fact, ile ya Chuka Kareni ilikuwa imekuwa kidonda, Your Excellency, ulimaliza na siku za kwanza, I think the first, I would say the first 90 days ile proverbial, because the first 1 year hiyo barabara ilikuwa imeisha. Na ilikuwa imemark time kwa kilomita 7. Barabara ya 28 kilometers ilikuwa imake time kwa miaka 5. Alimalizia with the first 1 year. Ana deliver ama deliver? Anatimiza ama atimizi? Your Excellency, barabara ya kutoka Kibugua ukiingia ilikuwa tu just standard, but there was no contractor because tulikuwa tumetoka kwa ile serikali ingine ilikuwa imeepa tukakufuata. Na tulikuwa nauliza hawa watu tutawaambia nini kwani? And Your Excellency, thank you, never let us down. Because saa hiyo barabara inaning'inia kufika pahali inaitwa Murigi kule pande ya Mate Road. Kazi yake. Ukiangalia ile ya Chakariga Marimanti ambaye imesumbua sisi siku mingi sana, Your Excellency, I remember you gave instructions it should be ripped off, ikuwe recarpeted kwa sababu ilikuwa imekaa sana, hata pale ilikuwa imetengenezwa imepambuka. Na Your Excellency, we are believing in that promise that you made. Ningependa kukupatia hakikisho kutoka kwa watu wa Tharaka Nithi. As we love you unconditionally. Unconditional, completely. We will not give you conditions that we will elect you if you do this and this for us. Because you've done for us before, even when you're not on the ballot. So ours is unconditional. Tutakupatia kura hii mwaka inakuja, na tutapitia kando na tutaongea tumejificha. That is our position. And don't worry, ukienda pahali ingine, don't worry about us. As long as we can see your fingerprints here, as we are happy. Na tumeshukuru sana kutupatia naibu wa rais. We want to thank you, His Excellency. Tharaka Nithi is normally a target by the naysayers. Wale watu waamini kwamba serikali yako inafanya kazi, we are always very much targeted. Kwa sababu sisi tunaaminika, sisi ndio huwa tubanduki. Karibu hata saa ingine wakionyesha wanataka kwenda wote, sisi tunakuanga pale. And we deliver to man. And Your Excellency, the many things you promised, we want to thank you because you've delivered most of them. Starting with the famous Nithi Bridge that nobody believes it can happen. Saa hii iko na contractor wako pale chini, matinga iko pale. I am sure wale wamepita hapo wameona. Walikuwa wanasema itafanyika, hiyo ni mdomo tu. Ile maji ulikuwa umetuahidi mbili ya bulk water, actually ni tatu. Ya Chogoria, ya Chuka, ile ya Tharaka inaitwa Kibungo Kakimiki. Saa hii ziko na maji up to some level. Kathwana headquarters saa hii inapikisha, tumepakisha only kilomita 3 maji kutoka hapa ifike Kathwana.
Sisi husema kazi iongee yenyewe. Mimi nataka kuwauliza watu wa Tharaka, huku kazi inaongea ama haiongei? Inaongea, haiongei? Kule Kirinyaga tunasema aliye na masikio na afanye nini? Na aliye na macho afanye nini? Aone. Huku Tharaka Nithi nataka kuwauliza swali. Viongozi ama president tulimchagua akuwe anapiga makelele ama afanye kazi? Apige makelele ama kazi? Haya, swali langu la pili.
Kazi ya Mheshimiwa Rais Tharaka Nithi inaongea haiongei? Wangapi wanasema kazi ya rais inaongea? Mimi swali yangu ni ya tatu na sitaki kushinda nikiongea maneno mengi. Kiswahili wanasema kizuri chajiuza, kibaya. Mimi nataka kuwauliza kwa sababu ametimiza ahadi na anaendelea kutimiza ahadi na kazi yake inaonekana Tharaka Nithi, hata kabla hamjaenda kwa maneno yale yengine yote. Ni wangapi hapa tunasema tunapatia William Samoei Ruto two term? Hebu nionesheni two term. Two term na two term tunaoneshana na vidole mbili, si ndio? Wale wenye wanashinda wakizunguka kila mahali wakipiga makelele waone. Tunasema watakuwa na mshangao. Unajua kule kwetu Kirinyaga, nimesema mara mingi na umenisikia, mimi niko upande wa serikali na leo ni siku ya Jumapili. Nataka kukujulisha Mheshimiwa Rais, sisi tunaelewa that leadership comes from God because we are Christians and we are tasked as Christians to pray for our leaders. Your Excellency, we keep you in our prayers every single day because you are the president who has been given the mandate to take this country to the next level. Your Excellency, we believe that God has given you the wisdom to govern this country. We also believe He has given you the grace to be able to lead us. We are not very easy people. Sisi sio watu rahisi sana, Your Excellency. Lakini Mungu amekupatia neema yake kuwa kiongozi wetu. On top of that, Your Excellency, God has given you the intellect to be able to identify our problems and seek the solutions for them. And Your Excellency, nilisikia mtu jana akisema, na mimi sipendi kumtaja kwa sababu nikimtaja nitakuwa ninafanya marketing. Ati anasema ati hata wazungu wako na shida na sisi. Mimi nataka kumuelimisha. I want to, many times I don't respond, mnanijua. Lakini leo mnikubalishe kidogo. Nataka kumuelimisha kwa sababu inaonekana either aishi kwa hii dunia, anaishi mahali pengine. Kuna mkutano ambao unakuja in July, unaitwa mkutano wa G7. Huyo mkutano ni wa the 7 largest countries, superpowers in the world. The only president from sub-Saharan Africa who has been invited for that meeting is none other than William Samoei Ruto. Alafu kule kuna mtu anaanza kusema maneno yake. Sisi sio wajinga. Tumesoma, Mungu ametupatia werevu, tunasikiza, tunaona. Na tunajua haukufika hapo kwa bahati. Ni ile neema ya Mungu na tumeona mbali. Mungu atakushikilia na sisi, me, I can speak for myself and the people of Kirinyaga. If you look at my face, I have absolutely no doubt, save for an act of God, that William Samoei Ruto, God willing, will be the president on August 10th, 2027. I have no doubt. Lakini wacha wazunguke kwa sababu siasa lazima ni kama sarakasi, lazima ichezwe. Kuna wale already wameanza kutumana, na niliambia watu wa Mount Kenya, mnaunganishwa, mweko kwa kiondo, muende mkauzwe. Tayari wanatuma emissaries. Ni vile tu president ni mtu mungwana, hataki kuambia. Lakini kuna emissaries wanatumwa, anaambiwa wewe usikajali, mimi nataka kuingia, hebu nifanyie njia. All of them. Mi mwenyewe kama Ann nimetumwa na sio mara moja ama mbili by one of the factions or two factions on that side. Mimi gavana wa Kirinyaga. Kwa hivyo ukiona nikikaa hapa, I want it to be on record. There are those who are in the opposition because they want a bargaining power in the government. And they will be coming because there will be no other place to go. Sisi Mheshimiwa Rais tumesimama na wewe, not only on this side of Mount Kenya East kwa sababu wenyeji wako hapa, lakini kule kwetu Central and Mount Kenya West tumeshikilia vilivyo. Na kura zetu, Your Excellency, hatutalala. Najua saa zingine watu wanatuona ni kama hatuendi tukizunguka, lakini wakati utakuja tutaongea na watu wetu, na sisi tunajua watu wetu, hata kama vile uliona kule Murang'a, watu wetu ni watu werevu na watakuwa katika serikali ya William Samoei Ruto.
Hakuna project inaendelea bila rais kujua. Na project nyingi zile zote tunapangia pesa, rais anaipanga pesa, ni zile project zimetoka mashinani, pahali popote pale rais amekuwa mwenyewe, kama vile ako hapa amepatiwa kitabu mzima na Gavana Muthomi Njuki. So the president is fully in charge of the development work for this country. The plan ambaye tulizunguka yeye sasa akapewa na wananchi na akapanga for the next 5 years is in place. We are implementing as a government. Your Excellency, naibu wako ni very hard working. Na asanti sana, Your Excellency, kwa sababu ya kupatia hii nafasi Profesa Abraham Kithure Kindiki. Nyinyi upande huu mmekuwa mkifikiria sauti ya mtu mmoja kutoka pale juu, pale pale karibu na kwangu nyumbani, ati huyo mtu ndiye mlima. That is far from the truth. Sisi wote ni watu wa mlima, na uamuzi wa watu wa Mount Kenya, wa Kenya, na sisi hatuishi Mount Kenya peke yake. We are everywhere in the Republic of Kenya. Sikuwa nakuja kuongea, lakini rais, tulipokupatia kazi ulituambia unaiweza. From the work that you have started in health, education, kwa wizara yangu umeipanga sawasawa na inaendelea. The projects cannot be abandoned halfway. We have faith in your leadership. We have faith in the leadership of His Excellency the President. And we know sisi hatuna naibu mwingine na hatugojei naibu mwingine. Tuko na Professor Abraham Kindiki.